Thamani ya mama mkwe, Nanda. Si unaelewa?
Mhm. Naelewa japokuwa sina we mama mkwe ila naelewa.
Thamani ya mama mkwe. Una eh?
Sina.
Basi kaa kwa utuo mdogo wangu. Kaa na utulie nikupe thamani haswa ya mama mkwe. Ili hapo utakapokuja kubarikiwa kupata mama mkwe wako, ujue unaishije.
Inshallah.
Sawa sawa.
Inshallah, inshallah.
Kwanza nataka niseme hongera yake kwa kila aliyekuwa na mama mkwe. Kila aliolewa tumpe hongera yake. Kwa sababu wewe umeolewa hapo na umekalia hicho kiti cha ndoa ni kwa sababu mume wako alitoa mguu mosi mguu pili mpaka kwa mama yake.
Hongera.
Mama, nimepata mke, nataka kumuoa.
Mm.
Mama akasema mlete tumuone. Bibi wewe mama ukapelekwa ukaonwa. Mwisho wa siku ndoa ikafungwa kwa ndani. Uongo uongo, si ni kweli eh? Umeolewa umekaa ndani bibi wewe nakwambia tena ndo umefika tena hapo tena, maskini Mungu ulikuwa mwembamba kama mimi wakati unaingia kwenye ndoa. Ukakaa miezi 6 mama huyu kita kikutoshi. Ukipita pale mlangoni upiti, ukaanza visa. Mama mkwe yule mbaya,
Mbaya angekukubali ulivyoletwa.
mama yule ana visa, mama yule si mwanga, mwanga wewe uliotoka na wanga huko nyumbani kwenu ukataka kuleta kwenye familia za watu.
Mm.
Umemkuta mtu na mama yake wanaelewana, akakupeleka wewe kwa mama yake mkaelewana na yeye ukaolewa.
Mm.
Alafu leo utakuta visa visa vyako inaingia akilini.
Haingii.
Sio vizuri Nanda. Mimi nataka niwaambie na wale waliolewa. Ni kweli kuna watu wengine wanapitia katika visa sana na vya mama mkwe. Ndio kuna mama wako wengine kweli wanapurukushani. Lakini mimi nataka kusema hata kama mama mkwe anapurukushani kiasi gani, bado mama mkwe ni mzuri. Laiti kama angekuwa ni mbaya mama mkwe, asingekuruhusu ukae kwenye nyumba ya mwanae mpaka hii leo.
Mhm.
Mama mkwe akikuamulia sekunde tu, basi mchana kupe, jua la saa 7 mpunga ule unaanikwa mama mabegi kichwani.
Unaondoka.
Talaka nginja nginja, unaondoka.
Talaka nginja nginja.
Lakini mpaka leo kama mama mkwe bado upo kwenye nyumba umetulia, basi mama mkwe anakupenda.
Muda kidaku.
Unapata wapi wewe nguvu ya kukaa barabara kwanza kumsema mama mkwe?
Kuna simu inaingia.
Wewe umerogwa? Hiyo simu kwanza, hebu ipokelee kwanza.
Hello. Amekata tuendelee.
Okay? Nauliza swali, unapata wapi ujasiri wa kumsema mama mkwe? Umerogwa? Shoga yangu akae chini ujichunguze. Sawa sawa. Kwanza nataka nikwambie hivi, hapo ulipo wewe uione kaa naye aliyekuzalia mume kwanza hapo, huyo mama mkwe aliyekuzalia mume unatakiwa umheshimu sana, maana amekuzalia mume, mume huyo kapelekea na wewe kuitwa mama. Basi tambua kama una mama mzazi, basi na huyo mama mkwe ni mama mzazi wa mumeo, ama mama mzazi wa wifi yako, ama mama mzazi wa shemeji yako. Kama umheshimu mama mzazi wa mwenzako, mama yako nafikiri ataheshimiwa?
Aheshimiwe.
Ama wewe kuja kuwa na mtoto wa kiume tena, hapo ushazalishwa mtoto wa kiume mfano umekuza tena, amekuja amekuwa, ukianza kusimangwa kama hivyo, wewe utapenda?
Hautopenda.
Sio vizuri. Ni kweli hata katika nyumba unajua kunaga furaha kila siku eh?
Mm.
Ndani ya nyumba na mume wako mnakaa mnagombana. Mbona utoki kwenda kumsema mumeo? Mume wangu anakuambia nyamkomo ule nyamchogo, anakuambia ana sifa 1 2 3, mama ananipiga, mama kimepanda kimeshuka, mama mume wangu anakuambia anapenda kula.
Ndo hapo.
Mbona humsemi?
Mhm.
Unaenda kumsema mama mkwe. Wewe bibi wewe, aliyekuzalia huyo mume, huyo mume akakufanya ukaitwa mama.
Alokuzalia we mume.
Jichunguze binti, jitathmini binti.
Mhm.
Mama huyu ana vyeo hivi?
Viwili.
Ana mama na mkwe. Si unaelewa? Hebu mheshimu mama mkwe tafadhali. Mheshimuni sana. Sawa, ukiona mama mkwe na visa visa vyake baba, wewe usimfanyie visa, mfanye kuwa rafiki yako. Sawa sawa? Toka zako mama, mfano labda unakaa naye. Nenda zako dukani au wapi sokoni. Kanunue zako kanga mpe. Akikutupia uso, uwe cheka ikong'ote ikunje vizuri mweke kabatini, kesho kanunue kikoi. Akikupiga nacho cha uso mama, usichoke. Mama mkwe kama mtoto. Hakunaga mama mkwe mbaya, hakuna mbaya wewe, ubaya utauleta wewe kwenye familia ya watu. Kanunue kitenge. Kama pisi 3 hazimtoshi nunua 6. Mletee uongo Nanda.
Kweli.
Asikupende karogwa. Basi atakuwa na ndio uongo huyo.
Angalau.
Bado kama umemletea kanga mama kaitupa, kikoi kakitupa, kitenge kitupa. Anataka nini tena mama mkwe anataka nini?
Kwa hiyo sasa hapo tunazungumzia mahaba ya mahaba, mama mkwe anataka vitu vile pesa pesa sijui vinini, ndo hicho tunachokizungumzia.
Ehe. Hata kama hataki pesa. Hata kama hataki pesa. So unajua mwanamke mwingine anakuwa na vishindo shindo vyake.
Mm.
Sasa utakuwa unamnyenga kama mtoto.
Sasa kuna wengine wanakupima. Mm.
Wanakupima ndio.
Tukuone ukoje?
Mchoyo eti mama mkwe anapenda kula, anakula vitu vya mwanae.
Mm. Mm.
Kwa mfano kama wadenge wa nini wa watani zangu, kuna watani zangu samani, watani zangu wale wanapenda chai na mkate.
Mm.
Kama mama mkwe ni mtani wangu. Wewe toka zako mama kijijini, sukari yako kilo 5 kama unaenda kufungua mgahawa, mikate yako 10, beba.
Da, kuna simu inaingia tuipokee.
Pokea.
Hello?
Karibu mtazamaji, tunakusikia. Naona hayuko tayari, tuendelee kidawa.
Kwa hiyo bwana, mama mkwe ni kama mtoto.
Mm.
Sawa sawa. Kama leo utakaa pembeni kwanza kumsimama mama mwenzako, vipi ukaja kusikia mamako anasemwa? Na imani itakuumiza, si ndivyo? Mimi nasema kila siku atakayenishughulisha mimi ni mama mkwe, sio wifi. Kama wifi ni hodari sana kukusema wewe wifi yako, basi naye atoke akapate mama mkwe wake huko aweze kusema.
Mm. Mm.
Sawa sawa. Mtu kukutoa katika nyumba yako wewe ni mama mkwe peke yake, sio wifi. Sawa sawa. Mpende mamako mkwe kama vile unavyompenda mumeo. Akija mama mkwe mfurahie, mpokee vizuri kabisa, hata kumkogesha kamkogeshe. Akuletea mume huyo, ukaitwa mama. Sawa sawa. Jamani wapenzi wangu popote mnapotutazama hivi sasa kupitia Rabbi TV kwenye kigoda cha leo thamani ya mama mkwe, tutumie ujumbe mfupi wa maandishi na utuambie uko wapi, unionaje mada ya leo, wale visirani wale mama wakwe vichaa wale, maana